Uingereza yajiandaa kupiga kura kesho kuamua kubaki au kutoka katika Umoja wa Ulaya. Wanasiasa wa pande zinazounga mkono Uingereza kubaki au kutoka walichuana jana katika mdahalo wa televisheni. Kampeni inatarajiwa kukamilika leo. Majeshi ya Libya yamekabiliana na wanamgambo wa kundi la dola la Kiislamu IS. Mapambano makali yameripotiwa mjini Sirte. Wanajeshi 84 wameuawa na wengine 135 wamejeruhiwa. Eritrea imeituhumu Ethiopia kwa kutafakari kufanya vita kamili. Hayo ni kwa mujibu wa afisa wa Eritrea alipozungumza na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa hapo jana. Majeshi ya nchi hizo mbili yalikabiliana mpakani mnamo Juni 12 mwaka huu. Kila upande unaulaumu mwingine kwa kuanzisha machafuko. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imeitaka Bahrain kuwaachia huru wafungwa wote wa kisiasa. Marekani imeukosoa uamuzi wa Bahrain wa kumvua uraia shehe wa Kishia Ayatollah Isa Kasim kwa kuchochea machafuko ya kimadhehebu. Na Ujerumani imefuzu kwa duru ya mtoano katika mashindano ya kuwania ubingwa wa Ulaya Euro 2016 nchini Ufaransa baada ya kuifunga Ireland Kaskazini bao 1-0 katika mechi iliyochezwa hapo jana. Ujerumani inaongoza kundi C kwa pointi 7.